Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa mama yetu shupavu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yake imeweza kutoa shilingi bilioni 20 ambazo ni mkopo nafuu kwa shirika letu la nyumba ili ziwe ndio mtaji wa kujengea nyumba hizi 1000 katika maeneo haya mawili ya Chamwino na hapa Iyumbu. Na kwa upande mwingine, Mheshimiwa Rais ameidhinisha shilingi bilioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa awamu ya pili wa ofisi za wizara mbalimbali pale makao makuu Mtumba, na wizara hizo ni 23, na wizara zote tayari sasa zimeanza ujenzi wa magorofa hayo makubwa yenye hadhi yatakayoweza kufanya jiji la Dodoma liweze kuonekana kuwa jiji sahihi. Niwahakikishie Watanzania kwa serikali itaendelea kusisitiza na kuwekeza kwenye miradi mikubwa ya ujenzi wa majengo ya ofisi na makazi kwa watumishi wetu wa umma, lakini pia watu binafsi ambao wanahitaji kuishi kwenye nyumba hizi. Na kwa ujenzi huu utakuwa na gharama nafuu sana, hasa kwenye kodi ya pango, pamoja na kuimarisha utendaji na uwajibikaji wa matumizi wa umma katika kuwahudumia Watanzania wengine. Nitoe wito kwa mashirika yote yanayohusika na maeneo haya, DUWASA anayehusika na maji, TARURA anayeshughulikia utengenezaji wa barabara, lakini pia shirika la umeme kuhakikisha kwamba eneo hili linapata umeme. Mmeshaifanya kazi hiyo, lakini bado mjiridhishe kwamba huduma hiyo inaifikia kila nyumba. Lakini uwekaji wa barabara hizi ni sehemu ya shughuli, ni sehemu ya ujenzi wa mji wetu. Kwa TARURA, badala ya kuwa barabara mmeona zimechongwa chongwa, nyie mje kuweka lami ili maeneo haya yaweze kufikia kwa urahisi zaidi, na ndio itakuwa kivutio cha mji huu wa Iyumbu ambao unajengwa leo kwa nyumba hizi za gharama nafuu. Nitoe wito kwa wakurugenzi wa halmashauri zetu nchini, na hasa kwenye halmashauri zile mpya ambazo leo hatuna nyumba za watumishi wetu wa halmashauri, kuingia makubaliano na shirika letu la nyumba, na tunayo taasisi nyingine inaitwa Watumishi Housing, ili muweze kujengewa nyumba kwenye maeneo yenu. Taratibu wa ujenzi kwenye halmashauri upo ambao unawafanya na nyie muweze kulipa shirika na nyie muweze kushughulikia huko huko mliko, na hii utawezesha pia watumishi wetu kupata nyumba za gharama nafuu kwenye maeneo yetu.
Jambo ambalo hatutalikubali sana ni la mtu mmoja kuja kununua nyumba zote hizi 400 halafu yeye tena awe nyarubanda, yani shirika la nyumba kupangisha watu. Hiyo hatutakubali. Hakuna mtu mwenye pesa atatulipa sisi cheki nyumba zote 300 halafu yeye abaki anapangisha hapa, hatutakubali. Lakini mtu mmoja kununua nyumba yake hapa, waheshimiwa wabunge mnakaa sana Dodoma hapa, tuna maeneo ya maduka hapa, tuna biashara, TARURA wameahidi hapa atapiga lami kidogo. Kwa hiyo nyumba hizi hata nyinyi waheshimiwa wabunge mnaruhusiwa kuzinunua.
Awamu ya kwanza wa ujenzi wa nyumba 1000 unaotekelezwa na Shirika la Nyumba hapa mjini Dodoma ulianza rasmi Januari 6 mwaka 2021 kwa hapa Iyumbu, na kule Chamwino ujenzi huu ulianza Februari 1 mwaka 2021. Mradi huu mkubwa unaohusisha kujenga nyumba za makazi 1000 katika jiji la Dodoma utakapokamilika utagharimu takriban shilingi za Kitanzania bilioni 71. Na katika hii awamu ya kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu tunaojenga utatumia shilingi za Kitanzania 21.4 bilioni, ambapo jumla ya nyumba 400 zitapatikana.